Dada, mbona hivi dada, unaona mimi mpaka nakushika namna hii bwana, sio vizuri bwana. Hebu nipe bwana. Ah.
Kwa mzigo gani hapo uliona wewe?
Si huu hapo nipe mzigo wangu.
Hivi sipo na kiti mamu wewe? Sasa haya makaratasi yanakusaidia nini kwenye maisha?
Wewe nipe ya kusia kwangu. Hebu nipe. Hebu dada. Ah. Hebu nipe bwana.
Sio bwana, nikosea heshima. Unanivunjia heshima.
Wata masiala hiyo hela hiyo. Hiyo kazi kama kazi nyingine dada, nigee bwana, acha masiala bwana. Mimi si ya kwangu. Wewe si unipe sasa, shida nini?
Haya, niambie tu faida mbili za haya makaratasi ndio nitakupa.
Ah, wewe nipe bwana, mimi faida.
Nitajie kwanza.
Hebu nige bwana.
Nitajie kwanza. Nitajie kwanza. Faida zake nini?
Dada.
Taja nikupe.
Hiyo hela hiyo bwana, sio makaratasi, hizo ni hela hizo bwana.
Ehe, hela unapataje pataje hapo kwenye haya manamba namba?
Ah. Umeona umoja kuna milioni 2 hapo. Chapu kuna milioni hapo, chapu kuna milioni 2. Sawa? Kuna kiwanja hapo. Unataka masiala nini? Hebu nigee bwana, acha masiala bwana.
Haya, milioni 2 wewe umeweka shilingi ngapi?
Si 500 mimi nataka shilingi ngapi? Mimi niweke 10,000 na ujinga huo. 500 milioni 2. Mimi nataka shilingi ngapi? Mimi na akili, sio kazi nyingi. Nigee bwana, hebu nigee basi.
Hivi huyu anakubadilisha na kiti mama? Au taira kama wewe? 500 mtu akupe milioni 2 yake kwa uchizi gani uliona wewe?
Ah, mambo ya juu ndio maana unapata tabu. Ungekuwa unajua haya masuala wala usingeumia. Hii ni kazi kama kazi nyingine dadangu. Naomba uweze na kuomba, lakini naomba mkeka wangu. Wewe unakuta mtu unakaa kwako maisha unanipangia tena. Nigee basi.
Chukua.
Ya?
Chukua.
Mimi nachukua mimi humu.
Chukua.
Mimi nachukua ujue humu.
Chukua.
Natia mkono nachukua mimi humu.
Chukua.
Dada mimi natia mkono humu.
Chukua.
Basi nigee basi.
Chukua.
Nigee bana.
Pachizi wewe chukua.
Basi nigee, sichukui nigee.
Na mengine si ndio haya hapa, chukua.
Ah, fresh. Ah, nigee na.
Chukua.
Nigee bana dada bwana, acha mambo yako bwana. Mbona hivyo lakini dada bwana?
Sio upoje eti jana milioni 2 kama taira. Unaacha kufanya kazi vitu vya maana, nishakuchoka mimi kwenye nyumba yangu.
Haya dada, nakuja kupiga hela zangu mimi wewe uto nani? Shauri yako.
Piga.
Picture hiyo.
Nipishe mimi.
Ah.
Ah.
Wewe shemeji.
Bwana shemeji, niambie shemeji.
Nilitegemea muda huu uwe kazini. Sasa hivi hapo unafanya nini?
Ah? Tia utano sasa. Ah, unajua nini mheshimiwa? Wewe unapambana sana kwa ajili yangu. Kazi ya kwanza nakumbuka ulinitafutia hoteli. Kazi ya pili kwa pale dukani, hii ya tatu sasa kwenye mambo ya barabara ya ujenzi. Mimi nikwambia bwana shemeji, kiukweli kabisa, hizi kazi mimi sio type yangu. Mimi bwana ndoto zangu ziko hapa.
Hivi nini?
Mambo ya kubeti haya, mikeka hiyo.
Kubeti. Hivi shemeji una akili timamu kweli wewe? Kwa hiyo umeacha kazi kwa kazi ya kubeti.
Shemeji, hiyo kazi unasema hiyo sio kazi, hayo mateso. Hivi fikiria kitu kimoja. Unafanya kazi kuanzia saa 12 asubuhi unakwenda unatumika mpaka 12 jioni unarudi hoi umechoka. Unaenda hiyo kazi ufanye mara siku 30. Bado pia mshahara laki tatu. Laki tatu sasa hela gani laki tatu? Wakati mimi nikibeti huu hapo una milioni 1, sasa huu hapo moja una milioni 100, hapa nikipiga hamna hamna hapa sikosi milioni 200 300 hapo.
Mimi na chumba na sebule. Hivi wewe kila siku unalala sebuleni hauchoki kama masofa?
Hizi hela shinda kuja kupiga hela mimi mikeka hii.
Vipi mume wangu?
Safi.
Ah, sister ugali wewe. Nipe tu hapa hapa. Nipe hapa haina shida. Leta nipe tu. Nakula hapa hamna shida. Nipe tu sister. Weka hapa. Weka bwana. Kwani nini bwana? Dada, hii sahani ya mbwa hii. Alafu nani ulituma nyama asubuhi? Ziko wapi nyama? Mbona nyama hamna? Ulituma nyama?
Nyama ipi? Nyama ipi?
Si ulituma nyama asubuhi wewe kule buchani?
Ya mume wangu mtafutaji. Anayefanya kazi kwa bidii mume wangu, sio wewe.
Ah. Sawa.
Kwa hiyo haya ndo maisha unayotaka wewe, yani unakula, unakaa nyumbani, unabeti, ukimaliza basi.
Shemeji, najua unaongea mambo mengi kwa sababu leo inakuuma natoa hela leo, sawa? Mimi najua wewe ni tajiri wa leo, leo inakuuma. Mimi tajiri wa kesho. Wewe unanidhamini mimi nitakusaidia wewe maisha yako yote utuamini. Hii mimi nikija kupiga hela hii, nikipiga hela hii, nitakudhamini, alafu sitojali. Amini kwamba
Ah. Sasa iweke akilini. Sijakuoa wewe, nimemuoa dada yako. Kaza mjini hapo utapakatwa.
Ah, ni kazi eh? Sawa, sasa hivi nitabeti kwa nguvu sana kwa maelekezo yako shemeji.
Mke wangu.
Leo mambo ya kitanga.
Sasa nisikilize. Huyu kakako kidogo akili zake naona zinaenda tofauti.
Mume wangu anasitue mchezoni.
Sio mchezoni, unabidi tumfanyie kitu ili ajiongeze, hajue kwamba hii Dar es Salaam inahitaji kitu hiki na hiki na hiki.
Lakini kweli mume wangu, hapa inabidi kitu kifanyike. Sasa tunafanyaje? Mimi nikisema nimfukuze ataenda kusema vijijini nimemfukuza.
Dawa ndogo sana mke wangu, usijali. Njoo.
Kazi. Kazi kama kazi nyingine.
Bwana mume wangu acha hizo.
Mke wangu tulia bwana.
Sio sitaki.
Sogea kwa huku basi. Si usogee huku.
Bwana. Bwana mume wangu sio hivyo.
Unajua kitamu.
Yaani kitamu kweli yani.
Acha msiala.
Ah, kweli kabisa. Yaani kama umetia asali.
Hii dharau sasa hii. Hii dharau mchana wote.
Tamu eh?
Oh, kitamu.
Tamu sana.
Asante sana mke wangu.
Kaka mwana njoo unisaidie.
Ha?
Tundo kanisaidie.
Mimi nakusaidia wewe?
Eh.
Wewe dada ni mpumbavu kweli. Yaani mimi nakusaidia, yaani wewe na mume wako mimi nakusaidia mimi? Wewe chizi kweli. Mimi nakusaidia nini sasa hapa? Hapo unakuwa na dharau mbaya wewe. Hapo heshima na kuheshimu mimi.
Mke wangu, twende basi.
Mimi sitaki.
Hii dharau zishazidi. Naomba begi langu niondoke. Hapa kwenu mimi sitaki sky tena, naondoka. Hii dalili kabisa mwenyewe mmenichoka, mimi mnitaka. Naomba begi langu. Nashukuru sana. Nige begi langu niondoke. Naomba begi langu shemeji.
Sikampe begi.
Hapo shemeji utaona wewe. Mimi tena nyumbani nakwambia kila kitu, nakwambia nyumbani. Utaona nitakapokuambia. Utaona dada, ninakwambia mama. Hapo kweli?
Shemeji.
Ah, nirudi, nilijua tu. Mtanirudisha.
Umesahau shuka lako.